Hapa tupo na ndugu yetu Godi Mwakasita ambaye siku ya leo ametetemesha Makambako baada ya kuamua kabisa sasa kuingia rudi nyumbani Chama cha Mapinduzi. Godi, unatuambia nini ndugu yangu siku ya leo?
Napenda niwathibitishie kwanza, na napenda niwathibitishie Watanzania hususan wana Makambako, lakini kwa majina ninaitwa Godfrey Daniel Mwakasita. Nilikuwa ninapenda niwathibitishie Watanzania wa Makambako kwa kujua kwamba ukweli umekaa sehemu gani. Kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho siwezi kurudia tena. Nilishawaambia hata tunapotoka kule chini kwenye uzinduzi wa daraja tulisema hivi, mtu anapotea njia anapoenda, lakini anaporudi hawezi kupotea njia. Mimi nimerudi CCM, nimerudi kwenye chama changu, na nikiwa ninaamini kabisa Watanzania wote ni wamoja. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho
Sasa ndugu Godi Mwakasita, umekuwa mwenyekiti wa stendi kwa muda mrefu sana na ulikuwa upande wa chama cha upinzani.
yes, ndio. Ndio.
Leo hii ni kipi ambacho kimefikia hatua mpaka leo umeamua, sisi tunasema ni kutubu huko, kuingia Chama cha Mapinduzi?
Yaani nasema hivi ni kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji ndicho tulichokipata, kwa sababu tumempata rais ambaye anafanya yale tuliyokuwa tunayakusudia.
Ndio.
Kwa hiyo kurudi Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kumuongezea nguvu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa utendaji mzuri wa kazi. Ametuhamisha wote, tunarudi wote, tutarudi tu.
Unadhani kampani yako kubwa ambayo muda mwingi unakuwa uko nayo ambayo bado ipo chama cha upinzani, unawaambia nini zaidi ili wafike hatua na nyewe kwamba sasa mwenzetu yuko Chama cha Mapinduzi, sisi tumfuate?
Nataka niwaambie kitu kimoja, kwa sababu tulikuwa tunahitaji maendeleo, tulikuwa tunahitaji rais ambaye anajua anawatetea Watanzania. Tumempata, kuna haja gani ya kuhangaika? Kwa hiyo ninawashauri wenzangu, rais ambaye tulikuwa tunamtaka ndio John Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa ametuwezesha, ameweza kufanya ilani zote za vyama vyote zimerudi ndani ya CCM na zinatekelezwa. Kwa hiyo naomba warudi, kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji ndio huo utekelezaji.
Ni jambo gani ambalo unafikiri kabisa kwamba katika kipindi chote cha maisha yako wewe ambacho unaona kabisa kwamba hiki CCM hakifanyi vizuri, sasa hivi umeona kabisa kwamba kinakwenda vizuri mpaka kimekushawishi hata wewe kwamba umkubali John Pombe Magufuli?
Cha kwanza, alikuwa hawezi kuvumilia maovu. Yaani maovu alikuwa hawezi kuvumilia. Maovu yaliyokuwa yanafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa kinawakimbiza watu, John Pombe Magufuli amefuta kabisa. Kwa hiyo tukianza kuongelea uhalisia, tunaanza kuongelea ajira feki, tutakuja. Unajua ndugu zangu wa Tanzania, tukirudi kwenye ukweli, kwenye ukweli kweli kweli, kama anavyosema hapa ni kazi tu. Ajira feki zilikuwa zinachukua pesa ya Watanzania nyingi sana.
Kwa sasa hivi nafikiri sasa hivi kwamba Pombe Magufuli ameweka safi mheshimiwa wetu.
Safi kabisa, na ndio maana tumerudi na tunamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono, na tunaomba huyo, hatuwezi kusema amekuja kuichafua Tanzania, tunasema amekuja kuisafisha Tanzania.
Ni kitu gani ambacho endapo leo unakutana uso kwa uso na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambacho unaweza kumuelekeza akifanye?
Kwetu Makambako, ambacho naweza nikasema Mheshimiwa John Pombe Magufuli atusaidie ni kitu kimoja tu, ni kuiboresha Makambako.
Ndio.
Makambako iwe moja. Makambako sasa hivi tuna miradi mingi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa kama atakutana na mimi moja kwa moja, ana kwa ana, ni pamoja na kuiboresha Makambako ikae kwenye muonekano, kwa sababu Makambako ni junction. Makambako hapa wanapita wageni wa aina mbalimbali. Hapa Makambako ni junction ambayo watu wanatoka South Africa, na hii ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mpaka Ethiopia. Kuna kipindi amefungua barabara ile ya Iringa kwenda kule, lakini ile barabara imepita Makambako.
Nikushukuru sana. Huyu ndio Mheshimiwa Godi ambaye alikuwa mwenyekiti wa stendi Makambako, stendi kubwa kabisa katika mji wa Makambako, na sasa hivi amerudi katika Chama cha Mapinduzi, na hii yote ni kutokana na jitihada anazofanya Rais John Pombe Magufuli katika kuirekebisha Tanzania katika mabadiliko mapya. Asante na kushukuru ndugu yangu, fuatilia Makambako TV.